Na wa minna man yakun sahi yaqumu bi shahadiya wa minna mithlu bahaloli yajuru dhaila nadiya. Naam, ahlan wa sahlan, karibu ndugu yangu pale popote ulipo. Naam, tamakan mai, sogea nami inshallah tujali katika faida muhimu sana kunako masala tutasawufi. Naam, katika jumla ya abwabi ambazo zinazungumzia masaliki tasawufi ni namna ya atariqul usuli ila Allah, njia gani unaweza pita ukajisogeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa masail haya ni tauba, kutubu katika wajihi tasawufi, kutubu rujuu amma kana madhmuma, kutubia ni kurejea kwenye yale yanayosemwa mabaya, kwenye yale yanayosemwa ubaya wake, fi shari'in, kwenye upande wa sheria, kila kinachosemwa ubaya kwenye sheria kuwa hakifai, huku ndiko kuna kuita kutubia, usiyafanye. Ila ma huwa mahmudu, sasa fanya yale ambayo yanasemwa uzuri, kufanya kwake kwa maana thawabu nyingi zitapatikana fihi, ndani yake. Wa hiya mabda'u tariq, na huo ndio mwanzo mwa mapito asalikin, njia ya wale wapitaji huwa wanaanzia hapo kwenye toba kwanza. Wa miftahu saadati almuridin, na ndio funguo ya mafanikio kwa wale muridi wa shekhe wao. Wa shartu fi sihhati sairi, na ndiyo sharti la kusihi mwendo wa kuelekea wapi? Ila Allahi subhanahu wa ta'ala. Hadi amara Allahu almu'minina, Mwenyezi Mungu aliwaamrisha waumini biha, sawa, ndiyo kutubia, fi ayatin kathira, katika aya nyingi sana. Wajalaha sababan lilfalahi fi dunya wal akhirah, na kisha kajalia hiyo ndiyo salama ya yeye kufaulu, sawa, muumini katika haya maisha ya duniani na kesho akhera. Ukitaka kufaulu uwe ni mtu wa kutubia sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema watubu ila Allah, tubieni kwa Mwenyezi Mungu jamia, nyote ndugu zangu, ayuhal mu'minuna, enyi waumini, la'allakum tuflihuna, la'allakum tuflihuna, ili mpate kufaulu, ili mfaulu. Mwenyezi Mungu anasema istaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi, mtakeni Mwenyezi Mungu maghfira kisha mtubie. Anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah, baadhi ya ayati at-tauba, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu tubieni kwake taubatan nasuha, toba ya kujinasua katika maasi. Wa kana rasulu masumu alayhi salatu wassalam, na bwana mtume aliyekuwa amelindwa na makosa mbalimbali, kathiran, sio ma alikuwa ni mwingi wa yale ambayo yujadidu tauba, sawa, ni mwingi wa kujadidisha toba, kwa maana ya kufanya kila wakati tubio. Wayukarriru listighfara, na kikariri kariri, akirejea rejea istighfara, astaghfirullah, taaliman li ummatihi, kwa ajili ya kufundisha ummati wake kwamba wawe ni watu wa istighfari. Wa tashri'an anil a'azzi, wa tashri'an, na iwe ni kama sheria. Anil a'azzi bin Yasari al-Muzani anasemaje? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, ayuha nnasu tubu ila Allah, enyi watu tubieni kwa Mwenyezi Mungu, wastaghfiruhu, kisha mumtakie istighfari, fa inni atubu, mimi hakika ninatubia. Mtume anathibitisha hilo, yeye huwa anatubia fil yaumi mi'ata marra, kwa siku mara 100. Al-Imamu Nawawi anatuambia taubatu wajibatun min kulli dhanbin, kutubia ni wajibu kwa kila kosa. Fa in kanat al-ma'siyati baina al-abdi, sawa, na ikiwa maasi yako baina ya mja, sawa, baina al-abdi wa baina Allahi, baina ya mja na Mwenyezi Mungu, maasi aliyoyafanya mtu baina yake na Allah peke yake. La tataallakum bihaqi adamiyi, maasi ambayo hayafungamani na haki ya mwanadamu, kama kumwibia mke, kama kuiba chake, alafu unataka utubie. Kama makosa ni ya Mungu tu, umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa falaha thalathatu shurutun, pana masharti matatu tuzingatie. La kwanza, ahaduha an yuqli'a anil maasi, ajing'oe kwenye maasi, ajitoe kwenye maasi. Ukifanya istighfari inakuwa ni saib, toba inakuwa taubatan nasuha, ajitoe kule, sio astaghfirullah baadaye tena unarudia yale yale. Jambo la pili, ayandama ala fi'liha, ajutie kufanya. Jambo la tatu, ay yaazima alla yauda ilaiha abadan, aazimie kwamba hatorudia tena yale makosa maisha yake yote. Fa in fukida ahadu thalathatun, pakikosekana masharti haya matatu, lam tasiha taubatuhu, toba yake itakuwa haijamsihi mtu. Naweka kituo hapo tuje tuondoke. Wa in kanatil masiyatu tataallaqu biadamiyi fashurutuha arba'atu, masharti manne hayo. Kama itakuwa kile ambacho mtu kakikosea kinafungamana katika haki za wanadamu, umemwibia mtu, umefanya kadha wa kadha, umemdhulumu mtu, unataka kutubia, pana masharti manne ukubalike katika toba hiyo. Mungu apokee toba yako.